Na timu ya KPA imecharaza Vihiga County seti 3 bila jibu kwenye mkondo wa 4 wa ligi ya voliboli nchini. Kwingineko, GSU imeitandika Kenya Army seti 3 bila jibu huku KDF ikirarua Prisons Nairobi kwa kibano sawa. Western Prisons imepoteza mechi yake ya pili baada ya kutitigwa na Kenya Prisons seti 3 bila jibu.
Kidogo imekuwa tuseme ni kizungumkuti. Imekuwa tukijaribu kupanda panda kila wakati, tulikuwa tukifuata scores kila wakati kwa sababu team hatukuwa tumeingia na tulikuwa tumegel vizuri. Hiyo ndio shida imekuwa sana sana.
Kwa leo ni service yetu imekuwa strong compared to yesterday, and the Vihiga team is not a good reception team, so our services has really helped us na blocks zetu pia. So tukiserve strong, they play out of system and our blocks also were good.
Na mchezaji Anthony Davis.